Zamu hii tutakaguana. Kwa kila mkuu wa mkoa na rasi wake ahakikishe na kufuatilia kuona kwamba miti hiyo iliyopandwa inatunzwa na inakuwa. La nne, nawataka halmashauri zote na wakala wa huduma ya misitu nchini TFS waongeze jitihada za kusimamia misitu na mapori ya hifadhi yaliyo chini yao na rasilimali zake, ikiwa ni pamoja na kuzuia moto, kukusanya tozo ipasavyo na kupanga matumizi ya rasilimali za misitu ili iweze kuwanufaisha Watanzania wa leo na wa vizazi vijavyo kupitia matumizi endelevu. Jambo la tano, ninahimiza matumizi ya nishati mbadala hasa kwa wananchi wenye uwezo ili kupunguza matumizi ya kuni na mkaa ambayo kama nilivyoeleza yameendelea kuwa makubwa na kutusababishia upotevu mkubwa wa misitu nchini. Kwa hiyo unakuta hata wafanyakazi ambao wana kipato cha kutosha kabisa nao bado wanang'ang'ana na mkaa. Hawa ndio nawalenga kwamba tufanye jitihada, wale ambao walao wana kipato cha kuridhisha waende kwenye nishati mbadala.
Mnamo mwaka 1972 katika mkutano uliofanyika Stockholm nchini Sweden ulifanya maamuzi ya kuomba kwamba tuwe na maadhimisho maalum ya siku ya mazingira duniani, kwa sababu ilionekana wazi kuna kila sababu kama wanadunia kwa ujumla, kutokana na changamoto mbalimbali za kimazingira. Azimio la Umoja wa Mataifa lilisema tuna kila sababu inapofika tarehe 5 mwezi wa 6 katika mwaka wowote tuweze kuadhimisha siku ya mazingira duniani, na ndio maana ikaweza kufanyika azimio hilo, nalo likaweza kuwezesha kutengeneza shirika letu la mazingira duniani, ambao dadangu Clara hapa ni kushukuru sana kwa kutoa taarifa ile nzuri, na timu yote ya Umoja wa Mataifa tunafarijika sana kwa hii kazi kubwa. Na mwaka huu maadhimisho hayo, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, yanafanyika kule nchini Pakistan, lakini Tanzania sisi tukifanyia hapa Dodoma, na kauli mbiu iliyokubalika kimataifa ambayo inasema kuongoa mfumo ikolojia.